Bro, tuko in nature, achana na hiyo kitu. Let it do.
Inataka kuniuma.
Sikukuma. I mean, like, hiyo kitu ina
Every leaf is a herb. It's just that the person viewing it does not know its use.
Yeah.
Wanasemaga you live by the sword, die by that's it.
You die by it.
Hiyo ndio imenifanyikia. But at 21 it's crazy. They believe that on this night the boundary between the worlds of the living and the dead became blurred and ghost returns to earth. I don't see why us we should be celebrating Halloween. Plus, hizi ndio vitu tumejaribu kufight the Western world kuinfluence the African culture.
My birthdays saa zingine zinapasa hata bila mi kujua. One month down the line najiuliza, "Oh, birthday yangu ilikuwa last month." A Costa event celebrates the Luo culture more than the Luo festival itself.
More than, yeah. That's what I'm saying, bro. At times flight is always the best option.
No, at that point you can't fly.
In short, kitu hiyo kitu inatuambia for change to be in place there must be mass destruction.
Exactly. Now that's the thing.
Bro, kumbuka, kulala njaa ni kupenda kwako.
Kupenda kwako.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. Timo, leo tumebadilisha location, tuko wapi?
Leo tuko place inaitwa Seme.
Seme.
Hii ndio Semelango ama Semelango kwa gani?
I think Semelango alikuwa artist, si ndio?
Semelango ni mtu.
Oh, Semelango ni mtu.
Yeah.
Eh,
Haikogi place.
Azi.
walai.
Walai. Tuko Seme manze.
Ni artist, si ndio?
Ni artist.
Ni artist.
Yeah, tuko Seme. Place fulani inajiita Arboretum Ka Jacobi.
Manze, so cool, so chill man.
It's so cool, man. So apparently it's Kenyan's second arboretum tree nursery. Inaoffer vitu kama forest bathing, therapy and bird watching. Unasikia ma birds zikinini?
Yeah, nasikia. In fact, I'm only imagining ukispend a night hapa, ulale and then the next morning unaamshwa na, si tumezoea huko jiji, unaamshwa na maalarm na sijui nini, huku unaamshwa na birds and
Yeah, I think so. Yeah.
Na train.
stuff. It's so nice manze.
Yeah. It's so peaceful. The ambience iko tu, iko sawa.
Kabisa.
It's so natural, man. So they have 150 species of indigenous trees.
150. Mi hata 10 sijui. Wewe unajua Shadow, unajua 10 trees?
The largest,
More, I think I know more than 10.
You know more than 10?
Yeah.
bro, kwani ushaipanda mamti ama?
I have a book. It was my grandpa's, yeah, this big trees in Kenya.
About trees? Yeah.
It does not catalog all of them, but yeah.
So do you read about the trees or what do you do?
Most I usually read about the trees once in a while. Maybe I find a tree or I see a tree that I know and I want to know its uses. Then I go to check.
Ama unataka kuwa herbalist na tujui, man.
Ndio naona huko ndio ameishi.
Unataka kubadilisha career, buda.
True, alafu najua herbs pia actually.
Unajua herbs?
Najua herbs eh.
Yo.
Eh. Then one of my grandpas aliniambia every leaf is a herb.
Yeah. Pull mic closer so that but every leaf.
Every leaf is a herb. It's just that the person viewing it does not know its use.
Yeah. I wish ungekuwa close to grandpa wako sana, ungelearn vitu mob sana.
True. Ah, tulikuwa close actually.
Ungeji. We go close.
Yeah. Time tu ndio hakuwa nayo.
Yeah, Timo. So
Then huko poa sana connect na nature. It's been long manze. Tangu niende place kai, place chill.
yeah, man. Iko chill, man. Tumeshinda shinda tuko kwa studio nini nini.
Kabisa. Hata sisikii sauti, hata gari ndio sisikii place ni.
So
Yeah,
It's cool bana.
peaceful.
so cool manze.
It's cool, yeah. It's cool. And then I think within the compound kila mahali kuna message fulani. Kaa hapo kando yako Timo wameandika nini?
Oh, kulala njaa ni kupenda kwako. Hiyo nani ukweli.
Definitely.
Definitely.
Mimi naona ingine hapa, Jaber Puo 13.
Najua hiyo ndio wewe ungeona.
Cheki, hiyo inamaanisha nini kwanza?
Hiyo hata mi sijui, but
Ukitranslate into the hiyo inamaanisha the mrembo dem Jaber si ina refer to mrembo.
13.
Oh, definitely.
Yeah.
Puothe ni shamba, ni ndogo.
Shamba lake.
Mrembo shamba yake ni ndogo. The way you shamba lake.
Shamba lake. Yeah.
The way you translate it, hiyo ni yako. Juu venye wewe unachukua hiyo message na venye Shada anaichukua na venye anaichukua very different. Yeah.
Mi naona naweza interpret hivi.
I think.
Okay. Mrembo hapendi kuget the hands dirty, si ndio? So maybe yuko na a small plot ya kumanage yenye haihitaji so much work.
Yeah.
Yeah.
But
Maybe, yeah.
Ndio,
that's literal translation. Hiyo ni kuitranslate literally.
that's literal, eh.
But there's a hidden meaning kwa hiyo. I don't think that's what they mean.
Yeah.
True, definitely.
Yeah.
Of course, there's always a hidden meaning. But imagine messages ka hizo, man. When you leave your house the first morning, hiyo ndio kitu unaona.
Hizo ndio vitu naona.
Kulala njaa ni kupenda kwako. And then pia hiyo Jaber 413. I think hiyo tutaulizia meaning yake, man.
Eh, tutauliza hiyo.
I'd love to know the meaning of that. Yeah, so wiki yenu imekuwa aje, majamaa? It's been a bunch of activities, Shadi. Wewe, kwanza niliona Shadi, I think jana nilicheka vibaya sana. Huyu msee alienda kwa kinyozi. I think atatupatia tales.
Oh.
Akitoa, bro, akitoa hiyo kofia utacheka. Utaisha.
Huyu jamaa amesema, can you remove it?
Wewe goda hebu onyesha timu. Bro, hadi nikamwambia saa yake huyu msee akiweza enda high school anaweza
Who is this person, bro? Who are you?
form 1.
I'm a different person nikinyoa, by the way.
Why did you do that? Anyway.
It was by accident.
How?
It's never by accident, bro.
The guy mwenye alikuwa ananinyoa nilimwambia apunguze tu. Just wanted it to be neat.
Z, anza story na lazima ukuwe loyal to your barber. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Yeah.
So
Mambo ya kuchange change barbers, bro, it's not working well for you, yeah.
first and foremost, I don't like cutting my hair. So siwezi kuwa loyal to baba mmoja. Hiyo
See, hiyo ndo that's the problem. Because I feel kitu kama nywele, it has a journey in it. Sasa hata baba uko na baba mmoja atajua bana, huyu msee yenyewe sahii akikuja ni kutrim tu ama ni kumpatia cut and that's it. Yeah, so wewe umeenda umetafuta sijui baba baba si baba, baba.
Yeah.
Baba. Umeenda ukachukua baba fulani sijui wapi amekushave, sasa una vile unakaa sahi.
niko fiti.
But it's life, sijali.
Hebu mwambie hiyo story ya sasa umefika kwa baba alafu.
So nimefika kwa baba. Kwanza usomi uona hapo sikuiona.
Yeah.
Ni mtu nilipata hapo ni ya shopkeeper. Kuna shop hapo next door.
Yeah.
So apparently this guy, there was the previous owner of the barber shop alitaka ku close down.
Yeah.
And then akamwambia, "Why don't you do this, sell me the shop."
Yeah.
So this guy bought the shop, akapata the first guy akaeka hapo to run the shop. Akakimbia ati pesa ni kidogo. Second one akatoroka pia.
Yeah, hakuna wase, hakuna clientele.
So yeah, so akaamua, "Ah, why don't I just try running mwenyewe?" And then mimi nikakuja kama ndio ameamua hiyo day, ndio ameamua now I want to test.
Wewe ndo the first clientele.
Mi ndo the first client.
No, wait, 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 wait. Huyo msee kwanza asha ni kinyozi, ni baba ama alikuwa na try na nywele yako hiyo siku?
Alikuwa na try na nywele yangu.
Oh my goodness. Na we before ukae alicommunicate the same.
So okay, haku communicate, but alikuwa happy venye alisikia nataka tu kupunguza na nataka tumie that gauge na hakuna kuweka cut.
Kuna client. Yeah.
Yeah.
Also kaona very easy work.
Akasmile. Yeah. So akianza the hair cutting, ndio ananiambia the story behind the kinyozi venye aliacquire and stuff, yeah.
Yeah.
So akiwa karibu kumaliza, I don't know what happened, the gauge, hiyo nini, gauge ikaanguka, alafu ikapitia tu hivyo. Nikiangalia napata dent.
It was it
Yeah.
So katense bana, pole pole pole, nikamwambia, "Ah, sha happen, we toa tu yote." Hivyo.
Mse anakaa ni kama mtu anajoin jela, anapelekwa jela ama anaingia high school, man.
Bro, unaenda jela ama high school. Wewe una hiyo ndio inaitwa aging like fine wine.
Aging like fine wine, man. Anyway, so nawe Timo, man, kwanza sorry man, tulisikia buda yako alipatikana kwa ajali and
Yeah, manze. Zaya aliamua tu sasa kudrive bila seat belt. We should be keen outside hapo kwa barabara.
People should normalize wearing seat belts.
Yeah. Hizo vitu
Seat belts bado ni inaweza pia kuwa disadvantage.
Yeah, kuna wengine inaweza ukijipata in such a way, wachana tu na hizo, bro, tuko in nature, achana na hiyo kitu, let it do.
inataka kuniuma.
Sikukuuma. I mean like hiyo kitu inakuona, itakuja tu. Nikaa sasa si ndio tuko kwa environment yake, so achana tu na let it do its thing.
Okay.
Ulikuwa unasemaje?
Sawa. Nilikuwa nasema so such things like seat belts. Okay. Saa zingine ukuwa disadvantage, but kwa situation yenye yeye alikuwa, angekuwa amevaa hiyo seat belt, ingemsave vibaya sana.
Yeah.
Unaona? Angetoka na very minor injuries. The fact that alikuwa amevaa seat belt, I think tire ya gari ilibust and then akajaribu ku ile time una swerve swerve kwa barabara una gain control ya gari.
Yeah.
There was another guy anatokea ile side alikuwa na kivits. So akaona venye mzee ana meditate na gari hapo kwa barabara, hii anaendaenda hivi.
Ana meditate ama ana fight for his life? Bwana umse, eh?
So jamaa Vitz kuona hivyo, I don't know what, I think panic ilimuingia or something.
Yeah.
Akaona juu jamaa anakamkam hivi, atoke hii side yake akuje hii side yenye mzae alikuwa.
Yeah. Yeah.
So kukuja hivi, mzae kagain control ya gari, akarudi kwa lane yake, akapatana na huyo jamaa alikuwa ameingia kwa lane yake, wakapatana. Unfortunately, the driver ya hiyo Vitz alidedi, passenger wake ako sawa, yeye pia aliumia tu kidogo. Mzae pia Mungu alikuwa naye, amevunjika vunjika tu less, but ako sawa.
Yeah. Unajua kusema kuvunjika vunjika inakaa intense, bro.
Okay,
Hiyo ni intense, man.
Bro, kuvunjika.
mikono zote na mguu moja.
Hiyo ni a grisly accident.
Ati mkono zote saa nakula aje, bro?
Si analishwa, I guess, but wenye madaktari waliona walisema inaenda kuregain nini, inaenda kuwa sawa.
Movement.
It wasn't that bad ile yenye ati behind nini reverse or something.
Yeah.
Wamesema itakuwa tu sawa.
Nah.
And the funny bit ni on our way back tukitoka Sajiji, juu ajali alipata Nairobi, Salgaa manze, tena jamaa mwingine amelimana na msee.
Yeah, tena Salgaa.
I don't know what's wrong with that place, man.
Salgaa is just Salgaa, bana.
It's the terrain.
It's the terrain.
Do you think Kenya ingedo a better job hapo hivo?
But it is wangefanya kazi mzuri. I don't know if people hate money ama ni tu hiyo ndo the best they could do,
I feel maybe definitely they could have done better.
because sasa ile ni hiyo issue imekuwa hapo for the longest hapo Salgaa,
Yeah. Hadi wamejaribu kuweka hizo barriers, but still.
hizo barrier na blocks, but bado hata hizo blocks pia zina contribute to some accidents bado, unaona?
Yeah.
Which makes the picture look so bad, so so bad. So Kenya inafaa ifanye kitu hapo, otherwise we'll still continue losing lives every now and again.
Hopefully not, man. We've lost a lot of lives.
Oh, but walai.
Hapo hivo, kwanza hapo hivo Salgaa. Yeah, so ni crazy, ni crazy, ni crazy. Yeah, I think wiki yangu imekuwa Saturday jana ilikuwa busy. Saturday. Yeah, Saturday. Saturday tulikuwa na record. Hiyo ni weekend tena. Ah, leo ndo tuna record, leo ni on Sunday.
Yeah, leo ni Sunday.
Yeah. So Saturday nilikuwa na Ayaz kupanga panga vitu na pale mikakati. Tunataka kuangalia vile the way we want to change the real estate scene hapa hivi in Kisumu. So we've made proposals here and there. Hopefully things will go right. Sindo?
Big up to you guys, manze. Kwanza huyo Ayaz, big up to him
They have to.
Bro, that guy is an inspiration. Kwanza kwa hii pod ametupatia, sijui ni aje wacha leo nimpatie big up.
a lot, manze, a lot.
Ayaz Lalam, wherever you are, man.
Yeah.
This guy, that guy is big.
Very big.
Nafaa kuja session.
Then me, I like the way you see someone who is big doesn't say he's big, but someone who's just there, hey, okay, kazi ya Ayaz inajiuza, but kuna watu hii Kisumu very chosen few, unaona?
Yeah. Kazi yake ndo inajiuza, man. And then it's for the chosen few. See, ni ngumu sana kama cross it, yeah.
Mtu anajua kazi yake ni mzuri, you'll not see him like his work.
Yeah.
I'm so sure hapa Kisumu watu wameonaona things, maybe the roundabouts and stuff, and maybe some designed by Ayaz, but huwezi jua.
Yeah. And they don't know.
Yeah, wewe unaionaga tu hapo iko smart, but he's the one who has done that, manze.
Una appreciate, yeah.
Yeah, so big up Ayaz, man.
Big up to that guy, man. Big up to that guy.
Hope your deal goes well with him.
Yeah, we are praying for the best.
Yeah,
It has to.
It has to, bana. Sahii lazima ijipe.
so it's good or good or good or better.
Good or good.
There's no Ni kujitakia
Kulala njaa. Hiyo ndo, hiyo ni kupenda kwako. Hiyo ndo message tunatoka nayo hapa hivi.
hiyo, nani kupenda kwako.
Yeah, so hey man, hii wiki vitu mob zimefanyika. First of all, unakumbuka this 21-year-old mwenye alishikwa, robbery suspect?
So crazy, man. Yeah. But
Alishikwa ilikuwa wapi? Nyamlori.
Nyamlori,
Bro, msee alikuwa na AK-47.
I saw the video.
Niambie, as in to me,
what are you doing with an AK-47 in the streets and you're not even a police officer?
bro, as in imefika point yenye sasa sahii wasee wanatumia AK-47 kuibia watu. Funny thing, unatumia AK-47 kuibia watchman. Bro, hiyo kitu ni ironical, man. And then mko wase watatu. So the two escaped, akabaki ye mse mmoja. So the guy, bahati mzuri, fortunately or unfortunately, akashikwa.
Fortunately for us, unfortunate for him.
Yeah.
I heard there was another one ali walk into Garissa Lodge with two AK-47.
Bro.
Garissa Lodge.
Yeah.
Bro.
Hanging them side by side.
Walai, where were the policemen?
Yeah.
Just the same week kama?
Was yeah, the same week. Akakuwa apprehended.
Akakuwa apprehended.
I saw it, was it Facebook? Yeah.
Oh,
Yeah.
Bro, hiyo inakaa some Gaza, bro.
that shit is, bro.
Kwani tuko Gaza?
Ama tuko Somali.
Two, yani as in,
But
but Garissa Lodge, anyway.
And it reminds me of another story.
that
I think it was you who was telling me. Supposedly there are guns being sold at Garissa. Undercover.
Allegedly.
Allegedly, yeah.
Because we just don't know.
Yeah. I've heard of such stories, man. It's alleged that not the entire Garissa Lodge.
Yeah, we just don't know.
There are some individuals. It's alleged That they involve themselves in gun trade.
Yeah, for me what I think is I think how uzihire tu out.
Yeah, wao was out.
They hire them out, unaenda unafanya kitu unafanya, ukirudisha definitely lazima umpatie kati yake, yeah.
Lazima wape kitu.
And that's crazy.
And now the funny bit, they hire it out to you. And then the same same people, they tell the cops, you see. So that boy, it was too unfortunate for him, man.
Yo, to make it more unfortunate, do you know the guy died?
Walai.
He was found in his cell, apparently at alijinyonga.
What do you think that guy died?
Committed suicide. No, I feel like maybe there are people who feared angeongea.
Exactly. That's what happened.
So they eliminated him.
In a cell, first of all, it was at Central Police Station.
Yes?
Central Police Station, hakuna siku utaenda hapo upate two people in the cell. Inakuwaga more than 10. Hiyo cell inakuwaga imejaa 24/7. Watu kwa when did he get the time ya kujinyonga? When?
So he was found hanging in one of the station's bathrooms.
Ah, that's a lie. That's a plain lie.
With what? Clothes.
And people won't, the reason why they'll get away with it, because people won't care. You see, when you're doing something bad, then ushikwe, then it ends up you die. People won't be concerned, even the activists and what are young, what are you overlook too.
Yes, alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi, watu wanasema nitamtetea, then kesho aenda ni yeah.
Kesha enda apatane na mi mahali amalizane na mi.
Because I don't think that guy, like, he died died, no.
I feel like there are people who are covering up their asses.
Exactly. That gun was hired out na akapatikana nayo. So ile kutaka kujua ehe, nani alikupea hiyo gun, that one ended up yeye kwenda. Wanasemaga you live by the sword, you die by the sword.
You die by it.
And that's it. Hiyo ndio imemfanyikia. But at 21 it's crazy. 21.
Bro, huyu msee alikuwa 21 lakini umeona picha yake?
Yeah, by the way, nimeona picha yake
Alikuwa anakaa,
amekapitia ama hata yeye si 21.
anaweza kuwa ako 21. Bro, kula shida. Kula shida ndo utajua yenyewe age is just a number.
But hata kama ni shida una resort to gun. But hata ukiwa na gun, okay, si hata ina support crime, but ukiwa na gun unaenda kuibia watchman bana.
Yeah. Hiyo kitu hiyo that bit didn't make sense to me.
Tuko na banks hapa zimelalalala tu.
Maybe ilikuwa setup pia.
Siuende tujaribu huko.
Ama ofisi za clerks kwa shule.
Ofisi za clerk ziko huku, ofisi za hey, ingia hapo high school, bursar amejaa na pesa hapo.
Kwa high school.
A watchman, mtu anakaa kwa gate 24/7 kupata do yake fulani. Ah, that was so uncalled.
Ndo mnyang'anye simu na viatu.
That was so uncalled.
Na AK47. Hiyo ni kuflex, bro.
Una flex, bro.
Hiyo ni kuflex.
Wewe umepewa kitu ya job, wewe umeenda kuflex.
Wewe umeenda kuflex. Umeenda kuonyesha wasee, bro, niko na hii kitu.
Ah, no, that was so uncalled for, manze. Hapo na walijiwai, plus mko watu watatu.
Yeah.
Ah, no.
Yeah, and then tena kuna umse alicommit suicide.
That guy is committing suicide.
This guy, the director for Gogni.
Oh, Gogni, the construction company.
Yeah.
Yeah, that guy was so mi kwanza kitu ilikuja ikaninini. Niliona V8, alikama hapo na V8, si ndio?
Yeah.
A white V8. So I was like, mi hutembea kwa barabara sometime naona msee na V8, nasema, bro, natamani kuwa kama huyu jamaa.
Na kumbe hujui shida jamaa anapitia.
Hii jioni jioni hivi, the chill evening, jamaa na cruise tu na V8.
Yeah.
Unatamani kuwa kama yeye. So this guy, you can come with a V8 to park, then upande building, ujirushe chini.
Zi upark, upatie watchman key, umwambie kijana wangu atakujia hii key, atakujia hii gari.
That's what he told him.
That's what he did apparently.
Oh,
So to me, I feel like the thing is, I don't know, KRA walikuwa namdai around 300 to 500 million.
that's a lot of money.
Bro. So imagine what most of the people, the story out there is, it's like he was trying to go and negotiate his way out.
Yeah, see, that's what people do.
But the moment yenye alipatiana hiyo key kwa watchman, I'm like, umse alishaamua, man. To hell with this thing.
Oh, but the office ya KRA ukuwa hapo, si ndio?
KRA, yes, si aliruka from second floor.
So
From ofisi ya KRA second floor.
hata hakuenda kwa watu wa KRA, then they denied him or what?
Alifika. I don't know. I don't know. I don't know kama alimdeny. I don't know. I don't know. I don't know. I don't. I'm not sure.
Because me, so stories nimesikia watu ingia kwa shida na KRA. The thing you do, unaenda unaongea na KRA, unaambia hii 300 million ama hii 500 ni mingi.
Yeah. This is what I can pay as of now.
Yeah, mtoe. Yeah, me this is what I can afford. Na hata hii yenye naweza afford sina sahi, na walipa part of it, nitakuwa nawalipa hivi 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 hadi that's what people do.
Yeah. Until nimalizane na.
Unaona, but at some
There could be more to the story. There could be more to the story.
Yeah.
Yeah, there could be more to the story, si ndio? KRA can be one of them, si ndio?
Lakini man, KRA wakiamua kuanza kukuanda, bro.
Ah, but KRA hukuwa na shida fulani. Niliona walifanyia hata Njugush kitu. When you start making money or your company is making money, Kuna vile hawakukujiagi, you know the way you are paying taxes.
Wanangoja until zi pile up, zi accumulate, but
Yeah, exactly. Kama ulikuwa na unemployed, the way you are paying taxes, si you file nil returns and then ufungue kampuni yako.
yeah.
Ukiwa employed watakata kwa salary ile PAYE, si ndio?
Yeah.
So ukifungua biashara yako, there's some taxes unafaa kuwa unalipa, si ndio?
Definitely.
So some people do overlook juu shule hatufunzwi hizi stuff.
That's what I'm saying. Is it ignorance or lack of knowing?
Yeah. Lack of knowledge, unaona? So wewe unafungua kampuni, then KRA.
But it's also
Okay, it's ignorance
ignorance in wacha nikuwe devil's advocate kwa hii. It's also ignorance in some way because wewe you know very well you're doing business, si ndio?
in some way, but
And then now you enter, of course KRA definitely hao wanafanya nini, mandate yao, which is to get revenue through taxes. Wewe unapata do, unajua kuna pesa fulani unafaa kuremit. What prevents you from kutembea kwa ofisi ya KRA waulize, "Bro, nimefanya biashara kaa hii na hii na hii, this is what I expect in terms of net payment or in terms of whatever payment. How much will you guys need from me?"
Do you think,
But other than that, I think KRA notify people. Long as you have the PIN, they have your mail.
Yeah.
There's an issue, maybe you have a fine. They usually communicate the moment you've been fined. Yeah.
oh,
They do.
Yeah, nowadays they even send messages or they even call you
Yeah.
okay, then that's nowadays, because what happened to the guy Njugush and some other people, very many people, I've heard this story.
or emails. Very, very, very many people, yeah.
What they do, they know that you've started a business, they know you are operating that business and you're not paying taxes.
Yeah.
Now, instead of them coming to you immediately now, kwambia you have this business, you are not paying taxes, they wait till it piles. You see? When they fine you, they just wait. It piles, it piles, it piles, and then they come for you. Now, there's this time they came for Njugush and told him, you was 3 million.
The comedian.
Yeah, the comedian. We want 3 million from you. At this time, this guy, hata mita ndiye hajakuwa na yake ati yake yake. But wamekuja ati tunakudai mita 3.
Bro.
So Njugush is like, mita 3 ya nini? Then nitatoa wapi mita 3?
Utalipa hata aje?
So ndio wakamweka chini, wakamwambia sasa there's a way you are earning, wewe sasa hufai kuwa unalipa tax hivi, wewe unafaa kuwa unalipa hivi, you see, such stuff.
But does KRA really conduct civic education?
Now that's the problem. Yeah, alienda tu, unajua ukiendaga huko, unakaa tu chini na msee wa KRA, anaanza kukwambia, si ati the KRA body, but this person out of goodwill, anakaa tu chini na wewe anaanza kukwambia, now you see, ukiwa hivi unafaa kuwa unafanya hivi, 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 hivi. But I feel KRA inafaa ifanye hiyo.
Yeah.
Unaona?
Our education system pia inafaa.
Yeah, our education should, but because the education system imefail kufanya hiyo, na hata si ya Kenya peke yake, even in the States, wapi, wapi, it's the system.
It's all over, man.
Wametoa mambo na taxes, wametoa.
It's by design.
Yeah, it's by design. Ili mkae mkaa mjui. So me, I feel KRA, anytime you want to open a business, lazima uifungulie KRA pin.
Yeah.
I feel like KRA inafaa improve design. Nikienda kufungua KRA pin ya biz yangu, wananiweka chini, wananiambia this is how it goes.
Yeah.
A, B, C, D. We have told you. So you go do your business. So that anytime nikifall behind wanikujie, isikuwe ati mi sikujua, oh, sijui nini, nini, nini. I feel that that one should be considered. Because it's so sad. Unajua hiyo Google iliandika watu wangapi?
Bro.
Hao ni watu wanaenda kulala njaa sasa.
But does it mean that's the end of the nini?
That's the end of Google. Because the KRA itajali umededi, watakujia hizo magari, hizo mashini, they will come for them, all of them.
Yeah.
They were partners. I meant to understand they were partners. They were two brothers.
Because
Oh, the owners.
Yeah.
Oh, maybe, I don't know.
that one I'm not sure. That one I can't know, but it hurts, man. But lakini Wakenya ni wanani after hiyo? I think watu walienda wakahack account ya KRA.
Yeah, wamechukua kaunti ya KRA.
So KRA warns the public after its official X account is hacked and renamed Stands X. Sijui kama by the date of this recording washa recover your account, but yeah, that's Kenyans for you, man.
Kenyans, don't joke with Kenyans.
But it's crazy. All these deaths na tulikuwa wiki ya Halloween.
Eh, bro.
Bro, kwanza mlicelebrate hiyo kitu. What's Halloween ni nini kwanza, timu? Hebu tuchanue.
Mi siwezi una celebrate Halloween kitu hata hujui imetoka wapi. Si ati ni mbaya kucelebrate.
See, I feel like most of the time
I saw our celeb celebrating it, but
even clubs wali embrace hiyo nini ya Halloween.
yeah, what for? And most people celebrate that thing na hata wajui ni ya nini.
Hujui hata ilitoka wapi.
Unaona? Hata ilitoka wapi? In fact, hiyo Halloween na date, hata the Americans, hata Halloween si yao. Apparently, let me tell you how it is.
Fact find, fact find, yeah.
Let me fact find here.
A minute. So Halloween, historic roots and journey.
Mm-hmm. Mm.
Yeah. The story begins over 2,000 years ago.
Yeah.
You see, with the Celts in its roots is in Ireland, UK, and northern France.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kia mali Halloween imetokea.
Yeah. Mm-hmm.
So there are these people called the Samania.
Yeah.
They celebrated their new year on November 1st. The night before October 31st was known as Samaria, pronounced as Samhain.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
That's how they called it. I don't know why. You see the France people with their names.
Yeah. Mm-hmm.
So they believe that on this night, the boundary between the worlds of the living and the dead became blurred and ghost returns to earth. Unasikia? So that's the origin of Halloween.
Halloween, yeah.
So let me fast forward to the way it came.
So ni siku ya masheto.
Yeah. The holiday, it's also in the US, the holiday evolved from the Celtic festival of
Yeah.
Samhain, sorry, which marked the end of summer and the blurring of the line between the living and the dead.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. And the dead.
Yeah.
Yeah.
Over the century, this evolved into All Hallows Eve and was eventually secularized into a community-focused celebration of dressing up, getting candy, and spooky fun.
Mm-hmm. Spooky.
Yeah, spooky, spooky fun.
Spooky fun.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay. Halloween has its roots in the ancient. Okay. So it was brought into the US by the workers.
Yeah.
You see, the US is built by not the Americans.
Yeah.
See, watu wengine wanakuwaga wamebuild hiyo country.
Bill, yeah.
Yeah.
So these people of Samnia were brought into the US as slaves or something
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
They brought their traditions with them.
before. Yeah, and they came with their traditions.
Mm.
So the people of the US wakainini wakaigeuza wakaanza kuita Halloween. You see, their English is very different from ya wale watu.
Halloween.
Yeah, exactly. So wakaita Halloween. Now they started like we embrace in wearing those costumes.
Mm.
And I think when you wear those costumes, I don't know, you go ask for money from people and stuff or what.
No, it's usually candy. Trick or treat.
Yeah.
It's usually candy, yeah.
Oh. So that's the roots of Halloween.
Mm.
So when nikiangalia hiyo and Africa, hizi vitu ni sisi ni watu wawili dunia mbili tofauti bana.
Dunia mbili tofauti. Yeah.
Now I don't see why us we should be celebrating Halloween. Plus hizi ndio vitu tumejaribu kufight the Western world kuinfluence the African culture.
Mm. Yeah.
Ukianza kuingiza vitu kaa Halloween, hizi vitu kaa Halloween, first of all ina embrace the ghost thing.
Mm-hmm. It means we start losing our culture, we start losing our ways and
Exactly. Hivi ndio LGBTQ ilianzaga kuingia. So I'm against it, but hivi tu ndio ilianzaga kupata root.
it sneaked it to its way into Africa. Yeah, so mm-hmm.
So for them it was fun. They celebrated it, and it's the second largest holiday in the US after Christmas. The second, na hata si public holiday, but wow, it's not even a public holiday. Watu wanaenda to job, but it's the second largest celebrated holiday in the US after Christmas.
It's the second. Mm-hmm.
And it's always celebrated on 31st October, last day of October, every year.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah, so I think there's this influencer was nani, Murugi Munyi.
Sorry, who?
Murugi Munyi.
Who the fuck? Is it a Kenyan?
Yeah, she's a Kenyan.
Yeah?
You'll just know about her. So she spoke out against it, calling it devilish and making it clear it will never be celebrated in a home. And though she's a very open-minded person, so I don't know, man. I don't know.
Yeah, me, I feel like those things are so demonic. Mbona sasa nivae ka shetani? What?
Kuwa open-minded, bro.
Ah, that's not being open-minded, bro.
Kuwa open-minded.
Yeah, see.
Enda celebrate Halloween.
I'm open to anything, but not the Halloween stuff. No. Wait, Shad, unaweza celebrate Halloween? Can you?
And
You can?
can.
Yeah. Hey.
But usually naonanga kids are the ones who usually enjoy that thing. Juu hao ndio huenda they knock on doors, trick or treat, and then wanapatiwa candy and all that. I don't know.
But even adults,
I really don't know how adults do it.
When you go, I think kuna clubs hiyo time wana encourage clients kukuja wakiwa in costumes or masks or something.
it's, oh, you see, yeah. So unaona ukicelebrate kitu ukiwa mdogo, kama unaishi in the States, iko kwa culture yako.
Yeah.
Wewe unajua tu ikifika 31st ni Halloween. So everyone celebrates it.
But you embrace Christmas.
Ah, Christmas, yeah. Christmas, I must embrace that day.
There's no difference actually. It's just, yeah, just the story behind it.
Between Christmas and Halloween. Have you ever seen, have you seen anyone wearing anything on
Have you seen people wearing? Yeah, but the people, no. Ah, hiyo inakwanga Easter. During Easter. Yes. Father Christmas, Santa Claus.
Santa Claus?
Ye huvaa costume. And then there are also elves.
Okay, ile Santa.
Okay, yeah, Santa Claus, it's not related to the ghost and I don't know which world opening to which one. No. Santa
But who's supposed to be Santa Claus? How's Santa Claus related to the birth of Christ?
Other than that, Easter, the Easter holiday.
No, but
I was, okay, there's this guy called William Donahue.
Yeah.
Yeah. So his teachings are about the Bible. He gives the real interpretations of the Bible. So I was watching one of his talks, and he was giving a talk on Easter holiday, its history and how it became.
Yeah.
So according to him, the Easter holiday was a day for celebrating sex,
It's not the resurrection of Christ.
not the resurrection of Christ. Yeah, it was a sexual thing. That's where the Easter Bunny comes, and he was relating it to the Playboy.
oh.
Yeah.
Watu wa kanisa wasisikie hii.
No, but really, kila mtu akona, I mean, you have your opinion, but I don't know, man, it's weird.
But it
Yeah, but
Unajua sisi
makes sense.
most of these,
most of us just, we found ourselves into these things without even asking questions.
exactly, most of
True.
these holidays tuna celebrate hatujuagi hata ni za nini.
We don't know the real meaning behind them.
Kabisa kabisa. Si tunajua tu ikifika hii ni hii, ikifika hii ni hii.
Ni Easter. Wewe unajua tukianza Good Friday hadi Easter Monday.
Exactly.
I think ni holidays zetu tunafaa kuembrace more. Kama hizi Uhuru, Jamhuri.
Yeah.
And then we have costumes for them.
Madaraka Day.
Yeah, Madaraka Day.
Sa we costume ya Madaraka Day ungevaa nini?
Okay, Mau Mau iko associated na which holiday? Is it Madaraka or what?
Mau Mau.
Jamhuri. I think
Jamhuri.
No, Jamhuri was when we got independence.
Jamhuri, si ndio? Ah, Jamhuri Day, yeah.
And Madaraka. No, Madaraka is the Independence Day.
I think it's Madaraka. So
No, what's Jamhuri Day?
Jamhuri is for, I don't know. Let me
No, why do I think it's Jamhuri Day?
Jamhuri yetu ya Kenya, National Day. Celebrating.
check. But what's okay? Hata before we check, kwa sasa costume ya Jamhuri wanataka ikuwe gani?
Ndo nashindwa, ungevaa ya Dedan Kimathi.
Okay, so something along that line. So now maybe some fake dreadlocks and something. And then mtu anakuuliza, okay, who are you celebrating today? I'm celebrating Dedan Kimathi because this and this and that. And there were several warriors, even lady warriors, you see. It makes much more sense than celebrating Halloween, something we don't even know.
You don't even understand.
Story. Yeah.
Umepata Jamhuri Day?
Jamhuri Day.
Even though on Halloween, I think they are allowed to wear a costume, any costume. Yeah.
Yeah, sinaonanga wengine wanavaa hadi za kina, yeah.
Okay. Kenyans celebrate Jamhuri Day on Dec 12th, commemorate the independence of the, okay, so that's Jamhuri is the independence.
Yeah. Jamhuri Day.
What about Madaraka? Let me look.
I think Madaraka Day sasa ni siku yenye tulifukuza wa Kenya out of nini? Not wa Kenya, the whites.
Kenyans celebrate Madaraka Day on 1st June to commemorate the country's attainment of internal self-rule.
Yes.
Oh, so Madaraka ni day tuliwafukuza.
Tuliwafukuza out.
Then Jamhuri sasa ni when.
Independence.
But me, speaking of holidays, mi nafeelingi hata tufai like a human being should create his own holiday.
An
Unaona, one day when you achieve something big, unafaa unaandika hiyo day chini. Unaona? So anytime imefika hiyo day, you go and, yeah, an anniversary, you go and celebrate, you
anniversary.
You know that thing, hiyo kitu kuna mse aliniuliza.
see?
On your birthday, who are you supposed to celebrate?
You.
Your mom, bro.
Why? Oh, it was her achievement.
But if you go along that line of reasoning, who gave birth to your mom?
No, sasa yeye ya birthday yake sasa anafaa kucelebrate mama yake.
Okay. So we celebrate the mom for giving birth.
To you on your birthday.
Not
Not wewe unajicelebrate ka nani?
sikukunywa mzinga 10.
Yeah, you see, honestly, kuna mse aliniuliza hiyo swali and I looked at it at a different angle.
Oh.
So
Yeah.
mama yako angekuzaa ungekuwa wapi, bro?
Bado your train of thought hapana.
But we should, yeah, it makes sense in a way.
Ina make sense. To me it makes sense. Wait, Shadi, wewe unajicelebrate aje
I don't celebrate myself.
on your birthday?
Do I do? My birthdays saa zingine zinapass hata bila mi kujua. One month down the line najiuliza, oh, birthday yangu ilikuwa last month.
Bro, I feel like ni uongo, man.
Wewe umefia.
Hiyo kitu haiwezi pita kwa ujue.
For real, it may happen several, I think thrice.
Hata ukuwe preoccupied aje, subconsciously you'll be thinking about it.
No.
What about
In fact, the first one I think ni my mom alinicall.
Timu yako inaweza pita tu hivyo without noticing.
ishaipita mara kama mbili hivi.
But see ati for a month, but walai
Zi, wacheni kudanganya. Semeni tu.
It happens.
The problem is what you guys are confusing is you are confusing someone wishing you a happy birthday na wewe kutokumbuka.
No.
No. The fact what happened was ilipita, I mean, I was born on September 2nd.
Kwanza
Yeah.
So kupita, then ndio na realize even a day after, unaona, ndio na realize, oh, my birthday was yesterday.
Yesterday. Yeah.
Na hiyo inapata kama maybe you are busy, you are engaged. Unaona leo umekuwa hapa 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 hapa, ukishtukia the day is over, ndio nakumbuka, bro, my birthday.
Bro, mi kitu nasema ukweli, subconsciously.
Ah, no, you might forget, wallahi.
Hawezi sahau, hawezi, bro.
So maybe the subconscious part
Because it's stuck at the back of your mind.
labda inakuja sasa, unaona hiyo time unaremember by there I have a birthday. When is it? Ndo una
Eh, ni
Kwani ujui date ya
realize, oh,
subconscious mind.
birthday yako? Let's start with that.
I know.
And then
Number one, I don't keep track of the calendars.
Wewe hujawahi sahau ni Monday. Uko ati leo ni Monday, then ndo unaambiwa, bro, si Monday, tuko Sunday.
azi, hawezi sahau.
Hujawahi sahau kitu kaa hiyo?
Azi. Zi.
Ai, then you
Mi hujiuliza tu, ah, leo ni Monday, walai, mbona inakaa Friday?
bro, mi nishai confuse days.
Kitu kaa hiyo, that kind of thing.
Nikijua, in fact nilimove from Tuesday to Wednesday to Thursday. Kumbe I know I confused Monday, niliskip Monday thinking Monday was yesterday.
Kwani ulikuwa abducted, bro, ndo ukasahau track of time? How did
Walai.
It happens when you are busy, number one.
Eh, mi nikaanza Tuesday, Wednesday.
Secondly, kama uko indoors sana.
So kufika kuna place ilifaa niende, I think it was on a Friday. So kwenda ndo naambiwa, bro, tuli agree on a Friday.
Yeah.
Ndio nikamwambia si leo ni Friday, nikamwambia it's on a Thursday. Unaona? Ndio na realize like you can just lose track of it like that. It happens. It will happen to you one day. Ngoja tu.
No, bana.
I guess your ADHD won't allow it.
What yeah, plus
That's why wewe umekuwa hivyo. But it happens. It happens.
It's crazy, man.
But people should keep celebrating themselves much than venye tuna celebrate vitu.
Yo, and then
Unapata siku ya sijui hizo when tukivuka mwaka, mtu anapiga sherehe.
How do you celebrate yourself?
Hata Luo festival yetu I think iko tu themed vibaya.
Yeah.
Ah,
We don't really celebrate our culture the way it's supposed to be.
yeah, that's very true. That's very, but the Luo Festival, sisi watu tunajua Luo Festival ni nini.
We don't.
Hiyo, it's not even about the festival. It's about
Sherati, si ati nini.
not even usherati. Okay, usherati to the people who attend, but to the organizers, they know what they want.
It's business.
Yeah. It's business, yeah.
Yeah, it's business for them. Yeah, no.
Me hata event ya Costa ndo niite Luo Festival.
True.
Yeah.
By the hata, in fact, a Costa event celebrates the Luo culture more than the Luo festival itself.
More than, yeah.
Then I like the way
Because if you see the way he comes dressed, if you see the way hizo chants ana make and all that,
Yeah.
kabisa
And then is the main attraction
the way he engages the crowd.
kabisa kabisa.
Man, ukikuwa event ya mtu unasikianga tu, bro, ancestors nikawa wanakuita and stuff.
Ah. Hii Luo Festival, si hao ndio nini dala.
Yeah, na hiyo kitu umeshikilia, bro, move on, msee. Accept and move on. Ilisha happen, ilisha happen.
No. Those
Tuliongelea hadi tukaachana nayo.
hata to move on though, lakini we can move on, but we can never forget.
So it's crazy, man. Did you come across this video of this Dutch national?
Oh yeah, that silly guy.
Bro, man.
in a police station.
Like
What was the story behind it?
So apparently he was assaulting his girlfriend.
Kenyan.
Akashikwa. Yeah, it was, I don't know if it's Kenyan, but it was, yeah, but she was a colored lady.
I think she was Kenyan. She was Kenyan. Yeah.
Alikuwa na assault, then akashikwa akapelekwa Diani police station, I assume. Bro, tell me why huyu msee anaenda na spit, ana blow mapua yake kwa polisi na polisi pia anamwangalia tu, man. Mi niliona hadi nikaona comment fulani dem akiuliza, kwani anafanya hivi? Polisi kwani ana mkono?
Manze.
Ah, huo karau ni mshenzi.
Oh bro, hauna azina una.
Actually, I think karau mwenye alipata and kwa station report ikifikaga wanaangaliaga ni nani wanaenda kushika. So I guess walisikia ati ni mlami fulani sijui ana huo ni mlami fulani hakuna
Ama maybe amekuwa akisumbua around that area.
yeah, wakasema ah, oh, nani wanachukua tu polisi fulani tu kwa sababu enda niletee ule jamaa.
Sawa sawa, anamjua jua ya.
Bahati ya huyo jamaa sana. Angeangukia wale wenye you know them.
But I'm sure the same cop angekuwa na treat
A black
A Kenyan.
a colored person.
bro. Ingekuwa different.
Let's say hata
Actually, I don't think it's the thing of color, it's the thing of money. Tunakuwaga na kitu ingine.
Not money, bro, ni color.
I think it's money because I think it's the reason I think it's money ni ukiangalia tunakuwaga na nini fulani hapa subconsciously ati a white guy juu because ametoka majuu akona, si not even supreme,
kwa Supreme.
Superior, they're more superior than us.
no, not even superior, anakuwaga na do.
Yeah.
Compare situation, ujaona situation fulani hata someone with a range ameshikwa ameingizwa station, the way they act, unaonaga wanafanyiwa shit kweli.
Haingizwi cell by the
Aingize na cell, ambiwe hizo vitu za ujinga. Hata kama anaingia cell, kuna venye anakuwa dressed differently. Yeye hata akiamua kuspit, kuna venye huyu jamaa atakuwa very fast kumweka kofi.
And Atakuwa handled. Kuna venye atakuwa handled, yeah.
Okay, ingekuwa Kenyan, mtu ameshikwa tu kwa barabara pale anarandaranda.
And then there is Timo.
Oh, mi nayo angenivuruga.
Bro, yeah.
Unaona? Unaona shit ka hiyo. So it was not about this being supreme or what. It was just that umejua then now polisi wetu kuna venye huwa wanakuwa mistreat.
Yeah.
Usimistreat msee ako na do. You mistreat and then all of a sudden simu inatoka juu, sijui unatumwa Garissa, sijui, and I don't know, it doesn't make sense.
You don't know what's next.
So police move with caution wakiona do, unaona.
Yeah.
So hii kitu after ime blow up, hapo ndio wakaanza kumtreat ile venye sasa wanafaa kumtreat sasa. Unaona.
For me, props to that cop, man. Props to that cop. Juu patience yake is on another level. That's number one.
Manze.
And then number two, if huo mse alikuwa na record, so imagine hii kitu vile inga affect international relations yetu between sisi na nini, the Dutch inakuanga ni
country.
That's the German people.
But I think there's a country inaitwaje, ni Norway
Let me check.
ama ni Netherlands? I think ni Netherlands, yeah, between saa Kenya na Netherlands.
I think it's between Netherlands and Norway.
Sa huo mse angeamua kureact, ingekaa aje,
But huyo jamaa alikuwa chizi anyway.
bro? Nini yetu ingekuwa mbaya. See how Kenyan police treats a Dutch national or something, yeah.
Deserves a promotion.
Bro, huo mse ana deserve promotion, lakini
Hata anajua anaenda kupewa unless otherwise. But anaenda kupewa.
I doubt, man.
It's Netherlands.
It's Netherlands, yeah.
But hawa watu wa Netherlands hukuwa watu peaceful. Huyu jamaa alitoka wapi? These people are very peaceful people.
Mi sijui. And then tena clip ikatoka vile alikuwa na assault sasa huo dem, Akimwambia sijui ni mwizi, sijui alimwibia, sijui nini.
Alikuwa anampiga piga. But women bana, it's time we step up. Hawa watu, they're the only human beings. Like a man hafai kupiga hiyo design. Plus nikiangalia ule jamaa, it is not, si mtu strong as such. No, no, it's not as that.
Wewe una assume. You know that's an assumption, bro.
Okay, it's an assumption, but we females should step up for themselves.
Yeah. Because I always feel like most of these whites who come to these African countries, it's either they served in the military, so wamekuja huku.
Yeah, exactly. Yeah, that's
Huyo sa huyu mse utaassume na labda mse ako na skills, and then
well, unapata alitoka kwa military or something.
hiyo ndo sasa inakuanga fuck around and find out, bro.
But the thing is, the fact that it was being recorded, huyu dem angeenda chukua hata chuma huko achape na huyu jamaa.
Unakanyagwa. For me, as in mse anakuassault na una record.
Self defense.
Why are you recording?
Why are you recording?
Yeah, self defense. First, mi nikisha record, naeka tu simu chini, na hepa kidogo, nachukua chuma, nakuja na kupiga nayo. It was self defense. Hata nikifungwa, I won't go in for a very long time. So I think people should learn to step up for themselves.
Mi huogopa vita, man. Mi sipendi hivyo.
At times comes, Oscar.
Mi as in ukipata hiyo opportunity ya kutoka kwa hiyo situation, bro, leave.
Okay.
So ungekuwa huyo cop, ungefanya the same thing.
Ningetembea, ninge walk out of that room.
I thrive in chaos.
Lakini
In fact, mi kaa kuna kitu siogopagi ni kwenda jela because I was on the right side.
like, yeah.
Ati sijui mtu alikuwa na nini aje, nikamchapa na chuma, akaanguka chini akakufa, nikapelekwa for first, what is it called? Manslaughter. I go in. What I know, I won't go in for a very long time. But wewe, you learned your lesson. You may in death or in being.
So umemaliza.
Yeah,
You've taken a life. Bro, unajua you can't live with that thing in your mind.
that's the thing.
That's the problem now.
You can.
That's the thing. But you can at some point.
Bro, you can't, man.
How do serial killers are being made?
It depends with your mind.
Serial killers were just normal people.
Those are serial killers, bro.
Okay, they were normal people but before they became serious, they became serious serial killers. Walikuwa tu watu, then all of a sudden akaua msee mmoja, then he kept going, then he kept going, then he came.
And then umse akaanza kumwant, akatafuta mwingine, akatafuta.
But it is what it is, man. It is what it is. What I'm trying to say ni,
Bro, never take another human being's life.
unless, even the constitution says unless it's under
Mi kitu swali mi uliza, bro, hauna mguu?
bana, kuna time umewekwa kwa kona, there's nowhere you can go.
Life or death.
Life or death situation.
There's always you can always find a way.
Oscar, let me ask you, you are in a house, hawa watu wako watu wawili ama watatu, wamekam, wamebreak in, wako na panga. Panga ni giza, but kuna zile lights fulani huingia kwa window hivi usiku. Akibeba panga hivi unaona ikishine some parts. Three people, you have a gun. Wameingia, wako kwa milango, there's nowhere you can go. What do you do with that gun?
The first thing una nini inaitwangaje?
The first at warning shots.
Warning shot juu.
I don't warn.
Bah.
In fact, I'll be very happy if I own a gun.
Okay.
There's warning shot and then now
An example, just not even three men, just one guy with a gun and you also have a gun.
warning shot still.
Warning shots and he has a gun.
Yeah.
Oh. You know, with guns,
Warning shot, alafu pia warning shot, alafu nikiona bado ameinsist, namchapa ya mguu.
with a gun, it's the who points first.
Yeah.
Unaona, wewe utapiga warning shot, hiyo time umempea time ya kuraise. You know how long it takes to raise a gun and point it to you?
Bro, unajua unafanya nifikirie kwani tuko Wild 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 West.
Bro.
Hii ni scenarios tu tuna.
Sasa ule kijana alikuwa na AK-47, amekuja kwako, wewe uko na gun, bado unampea warning shot.
Mse ni coward, huwezi kuwa na AK-47 alafu unaenda kusumbua wochi. I make sense.
Ah, sasa tuseme amekam kwako. Ashaingia hadi
Si ndampatia hiyo kitu anataka.
exactly, that's what we are talking about.
Yeah, ndampatia hiyo simu
Hiyo unajua it's ati umpe simu aende.
Hiyo si life or death.
si ndio? Na hizo viatu zenye anataka, bro.
Ah.
Hiyo si life or death.
Naishia.
Hiyo una negotiate tu, by the way.
Negotiate.
Yeah, bro, yeah.
Me, if I have a gun and I see you breaking inside my house, I just smile. Because at least umenipea an opportunity.
Because you're a murderer, bro. Stop hiding behind that face, man. You're a murderer, man.
But
You can't just go out shooting people, yeah.
We were talking about life or death.
life or death. Ah, man. You can never, I mean, I always say you can never say life or death.
Kwanza life or death.
Unaweza pea huo jamaa hizo vitu.
Wait, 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 wait. Life or death, ulijipata aje kwa hii situation?
Maybe umewekwa.
Kiaje? Juu before msee akuje, tuseme uko na gun, niko na gun.
Maybe umewekwa.
Before we start even showing off our guns, lazima kuna kitu ilifanya hii kitu ika escalate until this point. Maybe tulikuwa in an argument.
Maybe
Ningejaribu aje kude-escalate hii argument isifike point yenye imefika.
there's people you can't negotiate with. Let's use a scenario ya mtu hayuko fiti upstairs.
Yeah, na ashatoa gun.
Yeah.
That's what I'm saying, bro. At times flight is always the best option.
No, at that point you can't fly. At that point flight cannot be considered because a gun, hata utoke mbio, atakupiga tu risasi. Juu atashoot aimlessly, moja itakupata. You see, and you have a gun too.
It also depends. I was told now I'm a military guy.
Yeah.
I think ni cadet. Aliambia if you ever find yourself in a situation, maybe umekuwa robbed, wamekuja, and they have a gun. A window is open. You are just in one room. You can escape.
That's what I'm saying, bro.
Because most robbers are not trained to shoot.
That's the thing.
Yeah. And they can miss from at this point to up. But anaweza miss.
Actually, that's very true. Hata unaona mali umekaa na mali nimekaa na mali Oscar amekaa. If I'm given a gun right now, shooting him is, na aanze kumove move, it will be very hard unless you are trained.
It will be difficult, yeah.
Yeah, it will be difficult. But how will you know? Sasa tuko na wale rogue cops.
So,
Wanasumbua Nairobi seriously.
hata rogue cops, umeenda mbali, man. Bandits, bro.
Yeah, we have bandits.
Bandits unapatiwa like 3 bullets. Na hufai kumiss hata moja. Ukimiss, ala wase wako trained
Bandits wako trained basi.
So imagine mse kama then
mbaya sana, yeah. Because unajua ukimiss hata shot moja, bro, unapigwa. They deal with you proper.
sasa imagine someone breaks into your house, ama mko kwa argument na mtu haiko sawa hapa juu and he has a gun.
Because
How will you tell that this guy ati is not trained to shoot very well or something? You can't tell. You can take your chances. Na huyu jamaa maybe alikuwa kwa mili.
miguu ni ponye, bro. Miguu ni ponye.
Oh. Miguu itakuponya na wewe utaenda Sayun. Unajua huyu mtu akishikwa, huyu mtu akishikwa na apelekwe kotini, utapata yuko sawa hapa juu na ataachiliwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hii familia imepigwa dent kubwa yenye hata hawezi jaza. Unaona? So you look from that angle.
Yeah.
Me, if I have a gun, you come to me with a panga or anything, me I shoot. Better be safe than sorry. That's what I always say. So even that guy, girl, actually tumeenda mbali, but anyway, sorry to her, but people should learn to protect themselves.
Yeah. Yeah, people should be.
True.
Huwezi jua my place utajipata. Huwezi jua. Kwanza inakuwa so bad kama someone you trust ndiye ameturn against you.
Yeah.
Someone you trust anaweza kulua anywhere. Anywhere. Hey, just come, utaenda because you don't know anything. And then akufanye mbaya.
You don't know what's next. Yeah.
So people should just move with caution.
Crazy.
But huo jamaa alipata, alikuwa anakuwa deported. Amekuwa deported kweli?
Yeah, alikuwa deported, yeah.
Alikuwa anataka kuwa deported, then sijui koti ikasimamisha ama sijui ni police station.
No, alikuwa deported.
Walitumwa kwao.
The guy was deported.
I feel like being deported is not enough.
Alikuwa tourist. Was he a tourist?
That's what I don't know.
I think he was a tourist. I think deportation it's not enough. Watu kaa wanafaa tu wawekwe viboko before wakuwe deported.
Kamiti 6 months alafu akuwe deported.
Hata Kamiti 6 months.
Yeah, by the way, yeah.
In fact, there are some countries huwezi fanya hiyo ujinga.
Anafaa afungwe kwanza, yeah.
Hata US yenyewe. No, US inakuwa a bit lenient. Some countries like Russia, sijui huwezi fanya hizo ujinga. China hapa huwezi.
Yeah.
Watakutuma huko jela 2 years before kudeport. Na ni jela for hard labor and I don't know what. Ukitoka, hutawahi beba mkono yako tunapiga mse.
Unapiga msee.
Some countries una disappear tu.
Yeah.
The face of the earth.
There's this Chinese person, tena napenda venye Matiang'i alideal na huyu jamaa. Sijui alikuwa anachapa watu kwa site, hizi mjengo sites. Ati umekam late, unalala chini, bro.
Was it?
That Chinese.
What?
Yeah, you remember that guy?
I saw some videos. Eh?
Yeah.
Alishikwa, akapelekwa station. Walimguzaguza kidogo huko ndani.
Yeah.
Alafu wakamwambia, sasa wewe mali yako yote, anything you've ever built in Kenya inabakia hapa.
Hello? Na record. Yeah.
Wewe tunakudeport with zero balance. Zero. Hata fare tunakata kwa hii pesa yako.
Yeah.
Alitumwa kwa with zero balance. Na venye amefanya kazi hapa for a very long time. Kila kitu yake ilikuamiliwa na Kenya, akatumwa kwa.
Yeah.
I think that's the best thing wangefanyia ujamaa. Wange clear account yake yote because after all you are a government. Mtafanyiwa nini?
Yeah. Fact. Crazy, crazy times ahead, man. So and then tuende kwa majirani bana.
Our neighbors, we are very proud of those youths.
Samia versus Suluhu.
Ule mama na achana naye because what is that now? Mbona why call it a, ni kama uende kwa inaitwa hizi zenye nani ukimbia,
Marathon ama
Chebet. Anaitwa aje huyu dem to make proud every now and again? Faith Kipyegon.
Kipyegon, yeah.
Yeah, uende hizo marathon and then uchukue opponents wafungie kwa cage and then uanze kutembea, kukimbia. Si utembee tu. You after all you are the winner.
Bana.
Now this,
Ange announce tu ati yeye ndo the new
Miguu
yeah.
president.
niponye, bro, miguu niponye.
Now this lady, mbona ushike opposition leader uweke ndani and the other opposers and then you go for an election? First of all, hiyo ni kuharibu pesa ya nchi. Hiyo pesa ingetengeneza barabara. Usema tu ni dictator na hatuendi election, na hiyo pesa utengeneza watu barabara and stuff, unaona?
Yeah.
Because what she did was very silly. And this is my opinion. Hii ni opinion yangu, si ideal, si amsi. Me, I feel like women in power are the worst. Hata hawafai kupewa hizo power in the first place. They are the worst. Women leaders are the worst.
No, for me I feel like there's a system. There's a system. There's a system yenye si hatujui. You're just seeing, we can't see past our nose.
I know. Yeah.
Bro, kuna drive. You look at what is happening in Africa right now.
Actually, it's not even a system.
Look at what is happening in Africa.
It's just that one person decided to open the eyes of the other.
No. Kuna colonization fulani inafanyika na tujui inafanyika.
Like,
Ni counter.
That
It's like in a counter the recent uprisings zenye zimekuwa na revolution inaanza.
na hatujui.
I
And niko sure that people are benefiting from this instability.
yeah, that's very true. Hapo na iko. Where there's good, there must be bad. Where there's bad, there must be good. So there's the people who are on the good side that wana benefit. It's very true.
Because one, tell me why. Sijui man, hii kitu inafanyika, the elections inafanyika Tanzania. But the people are making noise about it are Kenyan bloggers.
You see, when you see it from this angle, unajua Kenya ndio kuwa like capital ya East Africa. And you know how Kenyans si hukuwa. Si hukuwa na shida na kila msee.
Yeah.
Kila msee si hukuwa na shida. So I think, and Kenyans, we are very vocal. Kwa hii East Africa yote, we are the ones with the freedom. Sisi ndio tuko na freedom ya kusema, oh, nini, nini, nini. Our neighbors doesn't have. Look at Uganda, Rwanda, that Tanzania, I don't know where, Burundi, you see.
Yeah.
So Kenyans, I think Tanzanians, or those people who funded, if there were, who funded the protest in Tanzania, hawangetumia wa TZ kupiga kelele mtandaoni.
Yeah.
Now they used Kenyans.
Kenyans, yeah.
Unaona? We are very vocal ikikuja kwa hiyo mambo. Unaona? I think that's what happened. But it was for the best. At least wameonyesha mama, nchi ni ya watu, nchi si yako. And it's not a wanasemaga aje, life or death situation.
Yeah.
We si president, umekufa.
No, but you know one thing, was it going to the street, it's very easy.
No. Hmm?
But who's going to take nani, who's next? Mtapiga kelele, fine, atoke, and then nani ata assume your position?
think in Tanzania ni easier.
Someone will be there. Hmm?
In Tanzania maybe the opposition leader.
Yeah. Lissu can take it.
I doubt.
Lissu can take it.
I doubt. I doubt.
Why?
If you're not elected in, utaichukua aje?
What happened in Nepal? Walitoa president, wakaenda kwa former chief justice, wakamchukua, wakampeleka State House.
I'm sure it's guide. I'm sure ni law ndo nini ile guide. If they have a constitution.
No, but after the president, kuna deputy wake, huyo ndo anafaa kuwa na assume power anywhere.
The vice, yeah.
Anywhere when the top ametoka.
No, maybe their constitution is different.
Hey,
And then in such situations,
That was a coup.
that was just a coup.
that's what I'm saying. In such situations, how do you act now?
Hmm?
How does the constitution guide you to?
Actually, I think no, that's now where you go past the constitution. Kuna time you just suspend the constitution and you do things. Unaona?
In a coup,
So because the Nepal army na ina coup.
Yeah.
So Because the Nepal army, what they did, they said, we want to suspend the constitution, but we don't want to go against the people. What we do, they want the Chief Justice, acha wamlete, and then what we do, let's swear in, and then return the constitution. No, now when it comes to matters facts, you can't go to court that I don't know she's there illegally, because she was sworn in when the constitution was suspended. So the courts doesn't allow you to go anything, say this and this and this.
Yeah.
Can happen in Tanzania too. They just suspend the constitution, do the will of the people, then get back with the constitution. It can happen. You see? It's just that power is so sweet, watu hawataki kuacha power. Sijui ni kwa nini.
Yeah, kuna tu ka utamu fulani. But still, there's a system bana, tujui tu ni nini.
Now it was military coups.
Time will reveal.
Yeah, only time will tell.
Inaitwa aje? West Africa it was military coups. East Africa huku na huku East Africa kuja chini. Now sasa ni protest. Gen Z.
To me, I'm like, mbona hizi vitu zinafanyika tu Africa? Europe mbona zifanyiki?
But once it happened in France. Kuna protest ilipigwa France, walikuwa wanataka huyu Macron atoke.
Yeah, akapigwa hadi kofi. I remember very well, but
Yeah, it happened a lot in France, unaona. So it happens. Shit do happens.
no, that's crazy.
Africa is waking up.
Or Africa is waking up can be an option too. Unaona, tunaona, oh, kumbe inafaa kuwa hivi.
And
Or someone is pushing an agenda that we don't know.
Yeah.
then there's another force trying to counter it. That's how I look at it.
Exactly.
And then another thing, East Africa, Kenya, TZ, Uganda, there's also something going on. And Malawi is also somewhere in the periphery.
Coming in. I feel like it's more of the entire Africa as a nation. Vitu vile East Africa, I think we are just too much vocal. So it's crazy. Kitu imefanyika Tanzania.
Just hope. Tanzania ilikuwa hao watu waliingia police stations.
First of all, how did this nani Samia Suluhu president, because she was just declared the winner of the election, how did she garner 97.66%?
Oh,
And yet from the videos we saw, hakuna mtu alienda kupiga kura.
We sikia hii hata before tufike hapo.
Yeah.
Magufuli the first time alishinda na kitu 8 million votes, na if ni hapo ni around hapo 8 9 millions first term. Second term akashinda na 12 million votes. Now all of us, and the country was very peaceful. In fact watu wote walienda wakapiga kura.
Bro, kazi ilikuwa inafanyika, man.
Opposition ilikuwa, opposition ikachukua votes zake, Magufuli akabaki na 12 million. Now all of a sudden huyu mama amepata 31 million votes out of people wenye walikuwa registered as voters wa 37 million. 31 million wakaamua kumpigia.
But who are these people who voted?
Who are these people who voted and where did they vote?
Kama ni Wakenya tulikuwa transported tukaenda kufanya maandamano huko.
Other than that, see, I saw nini polling stations being burnt, boxes.
Exactly. Who are the people who voted? Who? And I think ini na nalisikia alipigia Roots. Kuna records alipigia Roots, wakaongea for a very long time, allegedly wakapigia ule mbaba wa Uganda and they spoke allegedly and they spoke for a very long time.
Allegedly. Allegedly. Yeah.
Kuna hii ukichwa ngumu imeingia hawa watu hawa East Africa. I guess aliambia no, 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 we finya, we usikubali hiyo nini.
No, but si nilikuwa niliona nani alipost ati I think they were trying to talk to the opposition to at least
Yeah, to nusu mkate thing, and he said no. Said no.
handshake nini nini.
So that guy, he has the will of the, I don't know, but najua kuna self interest mahali, but what I know, akona the nini of the people in his heart. Huyu jamaa alikuwaga exile. He just returned to Tanzania when Magufuli died. There's a time gari yake ilipigwa risasi kama 19. These people wanted to kill him.
Bro, I think, again, I think pia kuna time alivunjwa mguu.
Yeah, huyu mtu ashapitia na akaendaga exile. Alirudi tu after nani amededi. Our beloved Magufuli.
Magufuli. Yeah.
After amekufa, he came back. So amepitia. Kama ni mtu hivi hivi angechukua hiyo nusu mkate, angesema sawa basi, acha tufanye kazi, nimetaka hii power for a very long time. Now let's work.
Kati nayo ni bullshit.
Ni bullshit, that's the thing. Unaona?
But if the nation is bigger than you, ni tu vile Raila alikuwa anasema, man.
Okay, it's very true if the nation is bigger than you, but there's sometimes huwa hata mnataka kupiga naye nusu mkate, it's worse. I think there's a clip, the former president Uhuru akisema ati hii gari tulikuwa watu wawili, then nikifika mahali nafaa kuachia William, then ati huyu William sasa naona tukifika huko gari itakuwa imebaki chassis, hata viti hazitakuwa.
Makanga kashuka.
Nao mko nusu mkate na mjamaa ana mess, unaona, na wewe uko clean.
Bro, lakini ungedu nini? Juu, to be honest, during hiyo nini ya the Gen Z protest on 24th, tulilose country. Ilikuwa 25th, ndio June.
Yeah.
Tungelose country. So at times inabidi, yeah.
Okay, to find yourself As a person, you must first lose yourself. To find a country, you must first lose this country. But losing a country comes with a cost, manze. It comes with the Yeah, hapo sasa you will pay.
A cost that we are not ready to pay.
You see, like Rwanda. Yeah, wale watu hata waingia kwa hizo shit tena.
Oh, easy man, bro.
Hawezi.
I think kuna clip fulani niliona. There's someone from Rwanda. Hata sahii hawataki kumention tribes. They don't.
In fact, hata ID hakuna ati sijui we ni zinakuwaga tribes mbili, Hutus na Tutsi.
Mtu hataki kusikia tu hata nini ama nini.
Hakuna Hutu na Tutsi. I remember imeandikwa Nyarwanda or something. Something to mean you are Rwandan.
You're Rwandan, yeah.
Hivyo tu. Hakuna hiyo story ya this guy and this guy. And we should embrace that. I think hata Kenya, hii story ya kuandika ati huyu jamaa ametoka sijui wapi, shit, hizo vitu zinafaa zifutwe mbali.
You should just be a Kenyan.
Kenyan, it's enough. And my national ID number. Those are enough. Mahali nimezaliwa, I don't know what, hizo achana nayo.
It will never end.
I think we should drop that. Because unajua Kenya tukiweza ingia into a civil war, tutakuwa na shida because first of all, kama we are all, Rwanda was only two tribes.
Bro, how many tribes are we in the first place? Two.
Na uliona kitu ili happen. We are 40, more than 40,
3, 4.
no, more than 44, I guess.
Bro, and you know within those tribes there are also sub-tribes. Enda place ka Uluyani.
Hey, within those tribes, wacha Uluyani hapa Luo. Si tuko na watu wanasemaga,
Kuna watu wa South, sijui wa wapi nini.
exactly. Hata hapa Luo kuna division, kuna time siasa imekuwa mbaya mpaka watu wanasema no, unja sijui Kanye. Nyi watu wa huku sijui mnajifanya aje.
And I feel like the worst is yet to come.
It's worse to come. Lazima tutapitia hiyo, macho ifunguke.
Tujidiscover as the
Exactly.
Hizi
Luo community.
You can't discover something that is not lost.
ni kama
That's the thing. Unaona yetu hiyo vita tunajaribu kulenga. Unaona si tunajaribu kuilenga but wanasiasa wanatupeleka tu huko. Itabidi tu tumeingia, then ndio tu.
Tunaipostpone, tunaipostpone.
Yeah, ni tu kupostponement, postponement. Nasikia. Politicians just speak like recklessly, recklessly.
Yeah.
Na hivi ndio ilianza Rwanda. It was just speeches za kumwaga hapa na pale, hapa na unaongea tu for the sake.
For the sake of talking, because you want to impress people.
That's what happened. Exactly. Unataka kuimpress a certain group of people. It will cost them. So hata Tanzania, may I see it as a good step for them. In that country ungeweza ongea. Hiyo country ukisema tu, si unaona hata watu wetu walikuwa abducted huko.
Yeah.
Yeah. So in that country that was the boldness ama sijui the courage yenye watu walipata. Hadi wanaingia police station, wanachukua uniform wanavaa.
Wanachoma, man.
The part ile nice ni walishika makarao fulani wakamwambia walale chini, wakaanza kuwachapa viboko.
Kuna that was crazy, man.
It was crazy, man.
Yeah, niliona walichoma hadi nyumba ya speaker.
yani there are
Yeah, but it's a wake up call.
It was wild, yeah.
over 100 plus tribes.
Exactly. It's a wake up call for the African leaders, si hata Samia peke yake.
Bro, mi kitu was
Nani ameionja? Roots ameionja. Samia ndio yeye ashaionja. Tumebaki na mtu mmoja.
Yoweri Kaguta.
Exactly. Hata ionja na yake itakuwa mbaya sana. Nimeona mtoto wake ashaingia hapo akasema, alisema don't
X, by the way, alipost nini ile? I think alinini, hebu acha nione kama naweza ipata.
angalia hiyo post yake.
I think nani alitweet.
Aliwarn watu wa TZ vibaya sana.
Wase wa Uganda, not TZ.
Ilikuwa Uganda after masses waliturn out kwa rally ya nani, Bobi Wine.
Yeah, Uganda I mean. Yeah. Actually, Bobi Wine is a threat to them. Wanamuona as a very big threat.
Let me try get that.
A lot of Ugandans wamechoka na huyo jamaa.
Why don't they use him hata as a tool, man? Ama
But amesema hii ndio the last time yake.
oh.
Ati so wampatie to this the last ride.
Is ready kuachia nani?
Sasa the last time unataka kuachia mtoto wako, why leave it to you?
Si mtoto wake alisema Bobi Wine atulie, aache pupa.
Anataka kuachia Bobi Wine.
Time yake itafika.
I can't. Haizi achia Bobi Wine, hakuna. Na huyo mtoto wake kukuwaga sugu, anaitwaga nani huyo jamaa?
You feel like hao watu huongea tu reckless.
Mkubwa wa jeshi huyu mse.
Hao watu ongea recklessly because they don't know. No, they don't know. Look at what's happening in this country. There's a country hapa kando mambo haziwaendi vizuri. Sudan. Sudan is seeing fire.
Niliona video zingine
Ah, same man, they're constantly in wars, yeah.
Uliona video inatoka Sudan, bro.
mbaya mbaya wakibehead watu ba.
Those boys waliingia hospitali wakapiga watu 100 450 more than risasi mpaka patients. Bro. I don't know.
Some say that the Kenyan government iko involved.
Bro, mi nasemaga mtu ana assume Gachagua. Assume that guy at your own risk. Hizi vitu zina happen sahi. He said them back huko.
Anaitwa Muhoozi, si ndio?
Eh, anaitwa General Muhoozi.
General Muhoozi. I'm trying to get that tweet, sioni.
Utaipata.
Acha nimsearch.
This guy said a lot of things and they are coming to pass. Unaona?
Who?
This Gachagua person.
Man, he was part of the system, so definitely.
This story of Sudan, he said it. Yeah, so he knows.
Let me check.
The government iko lenient on him.
Okay, the government is lenient on him because the government itaki kuban country.
Wako sure ako na information zenye akiamua kutoa.
Akona a lot of information.
Oh.
Wewe unadhani sahii huyo jamaa kitu kiweza muhappenia, the people from the central, unadhani watafanya nini?
So maybe hata hiyo information yote ashai nini mahali.
Amesema hata ashai, of course ashaiandika mahali, ashaipeana peana, oh.
Ma in case
In case hawa watu wanifanye mbaya.
This is what I intend to do. Ama labda ameziweka tu kwa flash fulani, anangoja tu.
Ameziweka hapo. That guy knows a lot.
Conspiracy.
Na ni bahati yake tu hii the serikali imejipata si ya Moi. Do you think he could do the same things to Moi? Yo, ungeshaona giza.
hii constitution inatusaidia na bado inatufunga.
Now that's the thing.
Bro, hiyo tweet ya Homses party.
Sijui alitoa ama nini. Hata mimi najaribu kuiangalia na siipati.
Yeah, but anyway, man, that was quite a session, but this place is so peaceful, man.
Very, very peaceful, man.
Hata studio inakuanga na kelele mingi kushinda hii place, man.
Ndio kuwa na nini, si hata yeah, watu kuna wakuwa na watu hiyo wanapiga kelele hapo nje.
Wale watoi, kuna watoi kwa estate and all that, yeah, but this place is, it's serene, man, it's peaceful. The ambience is wonderful, man.
Watu watembee tembee huko.
So natural.
Yes, unaweza kaa one year bila kugo outside the gate.
Yeah,
That's what I was saying. Hapa anakaa tu, unasema 1 year, hata 2 years. Wewe umechiliki.
2 years na umeenda sana, man.
Bro, 2 years unakaa hapa vizuri sana.
Hata tu una make.
But I think even the off griders who survive, sindo?
Yeah. We hata ukitoka hapo uende Kisumu sasa ufike CBD, unashtuka. Hey, hivi ndio mshafanya.
But there there'll be a complete change of environment.
Then you say see you again in 3 years. I come back. Me, that's what I can
Hata utafika huko iku drain tu by the end of it.
do. In fact unafika unachoka tu.
Traffic, magari kila mahali and all that.
Ukiingia in fact ukiingia, ukitoka hii side ya Huduma Center ukiingia, kunakuwa na club kako hapo. Ukiteremka tu ukiingia CBD sasa hivi umeiface hivi. Bistro, I don't know what.
Yeah, bistro, yeah.
Ukitoka hapa uingie huko usikie tu hiyo kelele, hata utaingia ndani ya CBD.
Bro, na imagine hii ni tu Kisumu, so ungekuwa Nairobi, ingekuwa aje?
Bro.
Crazier than this, man.
But it's cool at least.
Anyway, parting shot tukimalizia, Shadi.
Hata before tumalizie, there's this thing that's going on in Sudan, man. Hiyo, people should pray for Sudan, man. It's not going well for them.
Yeah.
Yani, tell me why people were killed in under, I don't know what amount of people. There's a number that was given, a very big number. People were killed under 24. There's this city yenye imekuwa under military rules. Umejua watu wanaitwa RFS wanataka kuchukua hiyo country. So there's this town yenye imekuwa na civilians yenye exactly how led by General Hemedti, Meti, I don't know Hemedti.
RFS ni wale wenye walikuja kumeet Kenya, KICC.
So this, tell me why these people wanaua watu tu aimlessly. So this town walikuwa wana fight with the army in Sudan, the official army, the government army.
Yeah.
Army ikashindwa, waka withdraw. But where now I fail to understand, if you are the army and you are withdrawing, mbona msi evacuate civilians kwanza na mnajua mna withdraw and then withdraw, unaona? Because hawa watu walitoka tu hivi, RFS wakaingia, any person waliona wana clear. It was so bad to an extent of, unaona kwa space, the satellites in space ikimulika Sudan inaona damu, blood.
Lord.
It was so, the scenes there. Then there's this clip ya huyu mama fulani.
They're graphic, yeah.
Umeona huyu mama fulani ako na watoto, 3 young kids, and then there's this guy anapiga piga risasi juu.
Yeah, man, ule mwenye alikuwa amewashika.
I hear they shot her. I don't know if it's true, but nasikia walimpiga risasi hata yeye. What was that, man? And I'm hearing there are people funding this war.
Definitely.
Now what's that, man? So why fund war yenye inaua wamama na watoto? Like,
Definitely, bro. But anyway.
African presidents in power, some of them have a stake. You know, I'm sure.
no, and according to rumors, there's this post, watu wa nini walipost, UAE, the airlines. Then nikaandika hapo ati it was a picture of inside a Boeing 747 wametengeneza vizuri, and you know how hao watu nini ndege zao.
Yeah.
So nikaandika, people were commenting, na mimi nika comment, "This is more than business, this is home." All of a sudden napata tu tags, tags, more than 50 tags. Nashindwa what's going on. Nikaamua kufungua hizo tags.
Wewe ndo wanakutag?
Yeah, mi ndo wananitag. So wananitag, wanatag United Airlines, just people, some Arab guys and I don't know what.
Nani wanakutag? Bro, ushakuwa act.
So what they say is this, let me see. Even right now, someone mentioned me in their comments, I don't know what. Kwa hiyo the same same post. Wanasema UAE is exterminating the Sudanese people. UAE kills Sudanese people. UAE funds the war. See? Now they tag me so that I can see such stuff. So any person who speaks Good of the UAE people, that's what they tag them apparently. Wanakwambia these people are funding the war in Sudan.
In Sudan, yeah.
You see, I hope that's not true, manze.
I think it's true.
I think it's true.
I think it's true.
That's very bad, manze. Me, I just put those people in prayers. Hope, man, situation itakuwa solved huko and things will go back to normal.
Yeah.
Yeah.
Ya Congo imehappen so long mpaka imekuwa hata normal, we no longer talk about it.
Yeah, bro.
Bro, man.
People are being killed in Congo na saa hii tunaiongelea ni kaa ni joke, manze.
It's the new normal, yeah.
The first time ilishtua watu. Now all of a sudden, I don't know why we see it, it's normal.
Getting worse.
Tunaonaga tu kaa watu kuuliwa Congo is normal. I don't know what.
Same to nini. Hata nini, we should keep them in our prayers. Jamaica.
Oh, the Jamaican sky, by the way.
What's happening in Jamaica?
Yeah, there's a hurricane
Hurricane. Oh, you said Hurricane is a
Oh.
Melissa.
player.
It's given a name Melissa.
Yeah, it was very bad.
Hurricane Melissa hits Jamaica, causing loss of lives and property.
But these people, how did they lose lives? Na hii warning ilikuja one week before.
Bro, you never, as in utatoka uende wapi?
Utaenda wapi?
That's the first thing.
No, but the government was ilikuwa inatoa watu.
Mimi nilikuwa naona tu properties zinaenda na maji, naona tu magari, bro.
Bro, that thing was, I don't know, some people, kuna watu pia bado hawakuamini the stuff because ikianza, there were some people celebrating nje kwa mvua. They are like, I don't know, dancing on the rain or something. They didn't know the magnitude. Unaona if it's a weather, hata wewe ukionaga news, and then ifike time ya weather, wewe ufanya nini? Una skip. Who cares about weather?
I think it's the hardest hitting hurricane in 174 years, bro.
Exactly.
So tujai experience kitu kaa in 174 years.
Hatuja experience kitu. Na walikuwa wanaambiwa, wenye walisikia walitoka, hadi gava ilikuwa inasaidia watu wengine kutoka, na kuna watu it was headed their way, na kuna watu walikuwa wanasema, "Ah, it is what it is.
So it was headed their way.
Si ni upepo tu, itakuja na itaenda."
In short, kitu hiyo kitu inatuambia for change to be in place there must be mass destruction.
Exactly. Now that's the thing. Too bad for them.
To start afresh.
Let's put them in prayers. Hope kitu kaa hiyo haitawahi fanyika.
Yeah.
Manze, nature is wild.
Nature is wild, bro.
Nature is always good. Venye saa tuko hapa kwa mamiti.
Tumechill, yeah.
Me, this is the nature I love. But nature ikiamua kuwa fire, forest fire ikiamua kuanza hapa, nature can be very, very bad. Unaona?
Is it possible tumefika level hurricanes tunaweza pia manufacture?
Kuna hiyo kitu, by the way, kuna conspiracy fulani ilianza ati hiyo hurricane ilikuwa manufactured.
Yeah, if you can manufacture rain, what nini natufunga ku manufacture hurricane? You never know. Things of the world are dark ones.
Weather control imekuwa weapon pia.
Everything is weaponized at this point. It's crazy. Crazy days ahead, man.
Yeah.
Timo, Shadi, tukimalizia parting shot.
Subscribe, like, share,
Comment.
comment.
Hiyo ndo parting shot yako, Timo.
Ongea na sisi hapo, manze, na mkipata time mwingie ingie comment.
Wakuja Arboretum, man.
Yeah, kuja huku you feel the nini, manze. The ambience.
Kajok Obi, wakuja wasikie utamu fulani tumesikia huko.
Yeah. Let
It's just natural, man. Kuna kanature fulani ya.
human beings, binadamu wanaweza manze, human beings can be overwhelming. Kuja hapo, ongea na miti.
We should learn to connect to nature.
Exactly, connect to nature, manze. Talk to the trees. Even if they won't talk back, just talk. Itakutoa stress vibaya sana.
Yeah.
Manze, and keep watching, subscribe, like, share, comment hapo. Ongea na sisi, manze.
Comment, yeah.
Ongea na sisi.
Yeah, for me, I'd say a big shout out to the founders of Kajokobi, Arboretum Kajokobi.
So,
They've hosted us well. Imekuwa at least naona vijana sasa wamechangamka changamka, wametoa akili yao tao. So thank you guys, man. So until next time, we are out, bana.
Kulala njaa ni kupenda kwako.
Bro, kumbuka, kulala njaa ni kupenda kwako.